Mapenzi ya mwanadada kutoka nchini Kenya, mtangazaji TANNASHA pamoja na msanii kutoka Tanzania DIAMOND Platnumz yamezidi kuchukua sura mpya kutokana na kwamba watu walizani kwamba mapenzi hayo yanaweza kawa ni kwa ajili ya sababu za kibiashara au kutafuta kiki na kutafuta mashabiki katika nchi zote mbili, lakini mambo hayo yamezidi kupotea au fikra hizo zimezidi kupotea kutokana na kwamba wawili hawa wamezidi kuchukua hatua kwenye mahusiano hayo ambayo hatua hizo zinafanya watu wengi sana waamini kwamba mahusiano hayo kweli yako serious. Na hii ni kutokana na kwamba wamekuwa wakitembeleana mara kwa mara, lakini pia TANNASHA alionekana kwenda kuwatazama ndugu zake wa DIAMOND wakapata chakula kwa pamoja, na ilikuwa imechukuliwa kwamba amekwenda kumtambulisha hivi, na ndugu zake wa DIAMOND wanaonekana kumtambua vema na kumpenda TANNASHA, kitu ambacho kimechukua sura mpya kwenye mitandao pamoja na sehemu mbalimbali ambapo watu wanadiscuss mahusiano hayo, kwamba wakiwa na wasiwasi wanahisi kwamba mahusiano hayo ni kwa ajili ya kuleta kiki au ni kwa ajili ya kibiashara. Kama ambavyo unafahamu, TANNASHA ni mtu anayefahamika nchini Kenya na DIAMOND ni mtu mkubwa Tanzania na East Africa. Kwa hiyo ilikuwa inawapa wote fursa ya kuweza kufahamika na kuongeza fan base au kuchanganya mashabiki na kuwa watu wakubwa sana East Africa. Lakini kapo hiyo imeonekana kupata nguvu siku baada ya siku, na moja kati ya vitu ambavyo vinazidi kuthibitisha ni kutokana na mitandaoni ambapo DIAMOND pamoja na TANNASHA wamezidi kujibizana maneno mbalimbali au wamezidi kutoleana ujumbe mbalimbali ambazo zinafanya watu wazidi kuamini kwamba watu hawa ni wapenzi. Na kwenye moja ya picha ambayo TANNASHA aliiweka, DIAMOND Platnumz alienda kukomenti, ambapo komenti yake iliweza kupata likes zaidi ya 600. Na katika komenti hiyo DIAMOND aliandika, sura yako mtaratibu, mwenye macho ya aibu, kukuchiti sitojaribu, maana nakupenda sana. Na hayo ni yalikuwa maneno ya DIAMOND akimwambia TANNASHA. Na TANNASHA baadaye aliweza kumtag DIAMOND ku reply na akaweka alama ya kopa au alama ya love. Na kitu hicho hapo kimeweza kuzua mjadala sana kwenye mitandao kwa sababu DIAMOND ana historia ya kuwacheat sana watu wanaokuwa nao kwenye mahusiano. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuandika hivi kwamba hatomcheat TANNASHA kimeweza kuwapa watu tafakuri mpya kwamba inawezekana kweli DIAMOND asiweze kumcheat TANNASHA, mbona ameweza kuwacheat watu wengi sana ambao walikuwa nao nyuma, wakina Zari na wakina Hamisa, wakina Wema na vitu kama hivyo. Kwa hiyo TANNASHA ana uspecial gani kiasi kwamba DIAMOND ameweza kuweka ahadi kwenye comment kwamba hawezi kumcheat tena kwa sababu anampenda sana? Ina maana anampenda kuliko wengine au amejifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo watu wanajiuliza sana kwenye mitandao hivi sasa kutokana na comment hiyo ya DIAMOND ambayo imeendelea kusambaa kwenye mitandao kwa kasi kama moto kwenye majani makavu. Kwa hiyo unaweza ukatoa comment yako, unachukuliaje mahusiano ya DIAMOND na TANNASHA, lakini pia unachukuliaje kauli hii ya DIAMOND kwamba hatomchiti TANNASHA kwa sababu anampenda sana. Lakini pia usisite kuweza kusubscribe Bongo Fasta, na pia usiache kutoa comment yako kuhusiana na chochote kwenye Bongo Fasta.